Mtazamaji wa DTV, baada kama ya siku 5 hivi kutoka kwa dada yetu dada Habiba hapa kuja kumtembelea na kujulia afya yake, lakini leo tumeamua kurudi tena hapa nyumbani kwake. Lengo la kurudi ni kutokana tu na kiwango cha uchangiaji kwake umekuwa mdogo sana, kutokana na tatizo lake, yuko serious sana kwa sasa hivi, anahitaji kutoa chuma ambazo kama mara kwanza tuliwaonesha chuma zake zile ambazo amewekewa katika paja lake huku mguu wake huu wa kushoto tuliwaonesha wote, na tukaeleza historia yake ilikuwaje mpaka akapata tatizo hili, mpaka sasa hivi kunahitajika nini, imradi tu haweze kupata matibabu, aweze kutoa hizo chuma. Kwa sasa hivi hata robo ya pesa ambayo inahitajika hatujafika. Ilikuwa inahitajika kama 1,500,000 hivi, lakini sasa hivi hata robo ya ile pesa hatujafika. Kwa ndugu zangu au watazamaji wa DTV mnaotutazama hapa, tuendelee nguvu kubwa sana kumsaidia binti huyu kwa sasa hivi, kwa sababu yeye ndo tegemezi kwa sasa hivi kwa mtoto wake, na mtoto wake ni mkubwa tu sasa hivi, ana miaka kama 6 hivi, lakini pia anatamani siku moja naye atoke aende akafanye kazi, aendelee na maisha yake, asiwe tegemezi kwa watu tena. Kwa hiyo ina maana sisi kama DTV tunaungana naye kwa pamoja kumpa support dada huyu, na nyinyi ambao mnatazama hapa kupitia DTV, basi tuendelee kumsupport dada huyu mpaka atimize kiwango cha pesa ambacho kinahitajika ili aweze akatoe chuma chake, basi aendelee na mambo mengine. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anatazama hapa kupitia DTV, tuendelee kumsupport dada huyu. Ukiwa na kiasi chochote mtumie. Ukisema bwana, hili jambo nataka nilisimamie mimi mwenyewe, msimamie, basi Mungu atakubariki zaidi sana, kwa sababu utakuwa umemsaidia yeye. Pia ukimsaidia huyu kusimama na kuendelea kufanya kazi zake, utakuwa pia umemsaidia mtoto wake, kwa sababu akisimama akiendelea kufanya kazi zake atakuwa anamsaidia pia na mtoto wake. Kwa hiyo tunaungane kwa pamoja wote tuendelee kumsaidia dada huyu. Namba zake za simu zinapita hapo chini. Mtumie kiasi cha pesa chochote ambacho unabarikiwa, au mtumie pesa yote ambayo wewe unaona hii ni nzuri ambayo itamsaidia dada huyu kwa ajili tu ya kuendesha maisha yake na pia katika matibabu yake. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Vipi hali?
Alama tu, mzima.
Mzima? Zatangia siku yetu tulivyoondoka.
Nzuri.
Hivi ni muda gani sana unasikia maumivu kwenye mguu wako?
Usiku.
Usiku eh? Ndio unasikia maumivu sana. Na huwa yanauma kuanzia wapi?
Kuanzia yani kwenye goti mpaka huku kwenye nyonga.
Mpaka kwenye nyonga.
Na hizi antena ni huwa kabisa nazisikia kabisa zinavyovuta.
Kuna wakati unazisikia kabisa zinavuta. Haya, maana mara mwisho nilivyoondoka nilijua hauwezi kufanya yale mawasiliano kwenye mguu kutoka huku mpaka huku, lakini kumbe hata mguu kule unaweza kuchezesha, si ndio?
Naweza kuchezesha.
Na kuna wakati labda maybe unasikia ganzi mguuni.
Nasikia. Hata huwa nikijifinya hivi nakuwa nisisikii. Kuna wakati inakuwa hivyo.
Kuna wakati yani unasikia maumivu, nasikia sometimes maumivu husikii. Yani inakuwa kama una ganzi fulani. Haya bwana, leo nimekuja kwa lengo la hili moja, kwa sababu nilikupigia simu na hisi ndugu yangu alikupigia simu jana na juzi pia alikupigia simu kukuuliza ni watu wameendeleaje kukuchangia na hali yako, lakini kiwango cha pesa kimekuwa kidogo sana kwa ajili ya matibabu yako. Lakini pia tuendelee kuwasisitiza watu wanaokutazama hapo, na wewe kwa sababu uko hapa, basi endelea pia kuwasisitiza watu wanaokutazama hapa waendelee kukusupport kwa kila jambo.
Sawa. Nashukuru kwanza pia walonisaidia hicho wa kidogo, lakini kwangu mimi pia ni kikubwa. Maana hapo unavyoniona nina vidonda. Kwa hiyo vidonda lazima nivisafishe kila siku. Kwa hiyo kuna mahitaji pia hapa madripu, magloves, lakini changamoto kubwa nayo ni hiyo tu, niende hospitali nikapate matibabu. Lakini mpaka sasa hivi bado hatujafikia kiwango, hatujafikia kiasi tunachohitaji. Lakini pia watu wameniona, wamenicheki, nawashukuru sana, nawashukuru sana walionisaidia. Na ambao wanataka wanisaidie pia nitamshukuru pia kwa sababu bado nina uhitaji. Bado yani sijaenda hospitali, nataka niende hospitali nikapate matibabu kwa sababu nateseka sana, usiku nalala kwa taabu sana. Maumivu yanakuwa makali. Naomba tu wanisaidie niinuke.
Pole sana. Najua unapitia changamoto nyingi sana, lakini kikubwa ni kuvumilia. Kutokana na hii hali yako yote, ushakataga tamaa kwa kitu chochote kile?
Hapana, sijakata tamaa.
Hujakata tamaa. Mwanao alikuja tena si tangia tulivyoondoka?
Hajaja.
Hajakuja.
Hajakuja.
Na hapa nyumbani, kuachana na yote, kwa sababu najua siku tulizungumzia sana malazi yako.
Hatujazungumzia maisha reality unaoishi hapa. Hani kuangalia sana we ni nani?
Hapa naniangalia mimi sana. Hapa naniangalia sana mimi ni bibi yangu. Bibi yangu nadhani mmemuona hapo. Ndo ananiangalia sana kwa sababu ndo niko nakuwa naye muda wote. Ananihudumia. Pia na marafiki zangu pia wakija nao huwa wananihudumia, lakini haswa haswa ni bibi yangu na anayejua mimi nateseka vipi, kwa sababu nakuwa naye mchana, usiku, yeye kwa hapa ndo nimuite bibi nataka hivi, nataka hivi. Hivyo yani.
Haya bwana, mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia dada huyu, na haswa kikubwa anachokiomba tumsaidie, kwa sababu maumivu anayopitia ni mengi sana, na hata hapo sasa hivi anakuambia kuna wakati wa kuosha vidonda, kuna wakati wa kuweka drip, kuna pia anatakiwa pia yeye anatakiwa pia apate masuala ya chakula, kutokana na hali pia maisha humu ndani si mazuri. Nadhani siku ya kwanza tuliwaonesha humu ndani mazingira ya humu ndani si mazuri sana. Kwa hiyo yote kwa yote, tuomba nyinyi watazamaji wa DTV tushike mkono. Mbona kama ndugu yetu hapa yeye anaendelea kulia kwa sababu ya maisha, akifikiria alipotoka mpaka sasa hivi alipofikia ni magumu sana. Neno lako la mwisho kwa watu wanaokutazama hapa nini?
Ongea, nyamaza.
Neno la mwisho, wanisaidie. Nawapenda ndugu zangu. Naomba tu wanisaidie. Ndugu yao niende hospitali nikapate matibabu. Naumia, nateseka. Mwaka wa 3 unaelekea wa 4, sijawahi kusimama hata siku moja kutembea. Kwa niko naomba ndugu zangu waendelee kunisaidia. Niende hospitali. Nawashukuru sana.
Haya, msaidie jamani, ana mwaka wa 3 hajawahi kusimama. Yaani kuna wakati kumbe binadamu naye anatamani kusimama. Kwa hiyo ina maana yeye ana mwaka wa 3 mpaka sasa hivi hajasimama. Yeye ni mtu wa kukaa tu chooni, ndio hivyo, akija kule anachukuliwa anapelekwa hapo, na nahisi na siku alituambia sehemu zake za kujisaidia ziko humo humo ndani. Kwa ina maana anachukua kama kopo nini anaikiwa humo humo ndani, kwa kila kitu anafanya huko huko. Kwa hiyo cha msingi wote tuendelee kumsupport dada huyu kwa kila ambacho kinahitajika kwa ajili tu ya matibabu yake. Kwa sasa hivi kinahitajika kama 1,500,000 kwa ajili ya matibabu yake huyu. Kwa ina maana kiwango tulichokipata ni kidogo, hata robo haifiki. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsaidia dada huyu. Namba yake ya simu inapita hapo chini, mpigie kwa jambo lolote lile, yupo hewani 24 hours, mpigie simu ukitaka kumchangia, msupport. Tutaenda kuongea na bibi yake naye atatupa kwa ufupi historia ya mjukuu wake huyu ilikuwaje na hapa hapa wanaishi naye vipi. Kwa hiyo endelea nami kupitia hapa pa DTV, tena kuongea na bibi yake. Kwa hiyo usitoke, tuko pamoja, tunaongea na bibi yake. Bibi. Bibi aje ukaa huko? Njoo kae hapa basi bibi. Huyo ni bibi yake Habiba. Kaa tu hapa bibi jamani. Bibi yake jamani Habiba. Naye kidogo mashallah Mungu kamjalia mwili. Ngoja mimi nikae hapa. Shikamoo.
Marahaba za leo baba.
Salama, vipi hali?
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Nyamkumba.
Nyamkumba. Almaarufu kama nani?
Bibi Habiba.
Bibi Habiba. Hili jina ni lako wewe mwenyewe au la nani?
Hilo la Habiba. Habiba huyu mjukuu wangu au jina langu mimi mwenyewe?
Jina lako wewe ile la Habiba kalitoa wapi? Ni la bibi au lako?
Jina la mamangu mimi.
La mamako mzazi. Ina maana huyu ni mama yako.
Ndo kalichukua. Huyu mjukuu wangu, lakini kachukua jina la mama yake mkubwa na ambaye ni mamangu mimi.
Na mamake mkubwa. Mama yako. Kwa sababu maana ukimuita Habiba sika umemuita mama.
Lakini mjukuu wangu.
Na kweli mmefanana. Mimi kwanza nilivyokuona nikajua mama yake mzazi.
Hapana, mjukuu wangu huyo.
Mlivyofanana.
Kwa hiyo ni mjukuu wako upande wa baba yake au mama?
Wako upande wa baba wa mama.
Upande wa mama.
Upande wa mama. Sasa na mamake yupo.
Yupo.
Haya, wewe kama bibi, maki mimi nimelelewa na bibi na najua upendo wa bibi kwa mjukuu sana, na unajua kushinda hata kwa mama. Mama sometimes anaweza kuwa na upendo, lakini bibi nao sometimes upendo unazidi sana. Hebu nieleze kwa ufupi historia ya mjukuu wako.
Tolea mjukuu wangu alikuwa anafanya kazi Mikocheni huko. Mikocheni kafanya kazi huko, anarudi. Sijui alipata lift ya bodaboda, najua tena vijana.
Sijui alipata lift ya bodaboda, sijui alipata sijui kitu gani. Usiku kwenye saa ngapi? Sio saa 2, sijui ilikuwa saa 3 kapigiwa simu. Habiba kapata ajali. Kapata ajali, mimi niko Kitonga. Kapata ajali, kapata ajali ya bodaboda. Habiba huyu mzima, ajali hiyo imekuwaje? Akasema kaumia sana. Mimi nikashtuka, nikamwambia mpelekeni hospitali, wakampeleka Muhimbili. Mara kwanza hiyo. Walivyompeleka Muhimbili, huyo angalia angalia hali yetu wenyewe maskini. Kaka Muhimbili kule karibuni sijui miezi mingapi? Miezi mitatu. Sijui niseme hiyo. Hata jinsi ya kwanza wenyewe nashindwa kuelewa. Basi alipopata huduma wakamwekea chuma. Walipomwekea chuma akarudi nacho hapa nyumbani. Wakasema inabidi ipatikane milioni 1 na laki ngapi? Na laki 5 aje atoe chuma. Watu tukajichanga changa, hali yenyewe ngumu. Ikapatikana sijui ile hela. Ilivyopatikana akapelekwa kule. Alipopelekwa kule akasema inabidi tutoe kichuma tumwekee nani? Kabla ya kutoa chuma alianguka kwanza chooni na chuma chake, kile chuma kikakaa vibaya, akarudishwa tena kule. Alivyorudishwa tena kule ikachangwa hela, akaenda kutolewa kile chuma. Alivyotolewa kile chuma ndo wakamwekea madude hizo hayo maantena.
Tena
Wakasema kwa sababu mfupa hapa umestagika, kuko laini sana, inabidi tumwekee nini? Madude nani antena. Toka mwezi wa ngapi ilibidi akae nayo miezi 6 akatoe. Sasa hivi huu mwaka sasa
unafika.
unafika, kila tukinani hali ngumu, kila ukijifukuta hali ngumu, kila ukimpigia huyu sina hela, ukimpigia huyu sina hela, mtoto ndani ndo hatulali wala nini, tunakesha hivi hivi. Nashukuru Mungu wa marafiki zake wakija mchana wanashinda naye, wanashinda shinda naye, mwana mliwaza liwaza nini usiku. Sasa ndo kazi ninao mimi. Hata nyumbani kwangu nimehama, nipo hapa na muuguza Habiba. Mnavyoniona hivi babu ndo nipo hapa na mjukuu wangu ndo huyo, watusaidie tu jamani.
Pole sana. Ni magumu sana, magumu gani anapitia sana Habiba ambao unaweza kutuelezea na wewe?
Magumu si maumivu makali, na kuna vidonda humo, vidonda yani zile antena ile hizi za huku mbili zimekaa sawa, hii ya huku juu hii sasa ndo inamwagoka vidonda. Hapo alipo ana kidonda kikubwa sana. Sasa sielewi, sijui kwa sababu zimekaa siku nyingi, sielewi. Lakini sasa tena na hiyo hela yenyewe ya kusema upate hela ya kuenda kununua hayo maji ya kusafisha vidonda ya kumpa huyo dokta hatuna. Ndio tumekaa tu hapo tunamwangalia, basi akija marafiki zake mtu akitoa 2000, akitoa buku, tunachukua hiyo hiyo tunaenda kununua nini sijui ile, anamsafisha hapo. Ukimaliza hapo hakuna huduma nyingine, hakuna nini. Na hiyo antena ilibidi miezi 6 akaitoa, lakini sasa hivi tuna mwaka hajatoa.
Ni kitu gani ambacho hawezi kufanya unamfanyia haswa mjukuu wako?
Huyo chooni nahangaika naye mimi, wakati mwingine ndo masado yake hayo anakunya humo, kuna maji inabidi anakuja rafiki yake anamshikilia, ananao mwenyewe, na mimi ndo tunasaidiana, ndo hivyo. Chooni hawezi kwenda, kukaa chooni huyo hawezi. Ndo hicho.
Pole sana.
Asante.
Nimekufundisha nini hili jambo lote hili?
Fundisha nini? Si dunia.
Nimekufundisha dunia.
Mwenyezi Mungu akiamua lake ndo hivyo, huwezi kumlaumu mtu. Yote kwa mipango ya Mungu.
Ushakata tamaa kwa aina yote ile?
Kukata tamaa nakata tamaa kwa sababu hela ya matibabu kupona anapona, lakini sasa hela ya kuipata mpaka kumpeleka hospitali afanyiwe tiba apone, ndo tunakata tamaa kwa sababu hiyo. Lakini kama Mwenyezi Mungu atajalia tutapata msaada, anapona.
Neno lako nini kwa watu wanaokutazama hapo kupitia DTV?
Watu wanaonitazama naomba watusaidie, na matatizo. Mimi mwenyewe sina kazi hapa nilipo, sina biashara, sina kitu chochote, nipo tu.
Akija mtu akitugawia 2000, akitugawia 1000, tukikoroga uji tunakunywa, nyingine ndo kama hivyo. Hatuna mbele wala nyuma, tupo tu.
Bora mjukuu wako apate uzima, imradi mjue mtafanya nini.
Tunajua tujue tutafanya nini, lakini ndo tupo tupo. Hatuna mbele wala nyuma, mimi na mjukuu wangu maisha yetu ndo kama hivyo. Magumu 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 magumu.
Pole sana.
Asante.
Mtazamaji wa DTV, na nimemsikia bibi yetu hapa, lakini yote kwa wote tuwashukuru wale watu wote ambao wanaendelea kusupport ndugu yetu huyu Habiba. Kwa hiyo namba yao simu iko hapo chini, wapigie simu ukiwa na chochote kitu waweze kuwatumia tu ndugu zetu hawa waweze kupata kiasi cha pesa kwa ajili ya kuweza kutimiza matibabu yake. Habiba anatakiwa kama 1,500,000 hivi kwa ajili ya kutimiza matibabu yake. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsaidia Habiba huyu, mradi tu tumuone na yeye siku moja anatembea, tumuone na yeye siku moja anasimama, kwa sababu anatamani siku moja asimame. Ni miaka 3 mpaka leo hii hajawahi kusimama. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsaidia Habiba. Endelea nami kupitia hapa hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time.